Mimi naitwa Casto Komba, ni meneja wa mafunzo na huduma za ushauri kutoka idara ya kujenga uwezo na huduma za ushauri pale PPRA. PPRA ni mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba taasisi za umma na wadau katika ununuzi wa umma wanafanya ununuzi kwa kuzingatia sheria na taratibu tulizojiwekea. Na katika idara ya kujenga uwezo na huduma za ushauri kuna sehemu tatu, yani sections tatu, ambazo ni pamoja na mafunzo na huduma za ushauri. Sehemu ya pili ni miongozo ya ununuzi, na sehemu ya tatu ni sehemu ya utafiti na nyaraka. Sasa mimi natokea katika sehemu ya mafunzo na huduma za ushauri na ninaongea kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ambaye yuko kwenye majukumu mengine. Na kimsingi idara ya kujenga uwezo na huduma za ushauri ina majukumu makubwa matatu kama nilivyoyasema. Jukumu la kwanza ni kujenga uwezo kupitia mafunzo na kupitia huduma za ushauri. Na jukumu la pili ni kutoa miongozo ya ununuzi wa umma ambayo inawasaidia wadau mbalimbali wanaofanya ununuzi wa umma kuweza kufanya ununuzi wao sawa sawa. Sehemu ya tatu ni sehemu ya utafiti ambayo yenyewe inashughulika na kufanya survey mbalimbali kwa ajili ya kuangalia changamoto zilizopo kwenye ununuzi wa umma na namna gani tunaweza tukazitatua. Haya ndio majukumu makubwa matatu ya idara ya kujenga uwezo na huduma za ushauri. Sasa katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeweza kufundisha taasisi zaidi ya 35 kama mafunzo maalum, yani tailor-made training. Na katika taasisi hizi tumeweza kutrain washiriki zaidi ya 900 ambao ni watendaji katika taasisi za umma. Na haya ni mafanikio makubwa ndani ya kipindi hiki kwa sababu zile resources ambazo sisi tunazo kwa kweli tunaweza tukasema tumeweza kufikia malengo tuliyokuwa nayo. Hilo ni eneo moja, lakini eneo la pili ni mafunzo yale ya jumla. Tunafanya mafunzo ya makundi. Yani PPRA ina organize mafunzo ya pamoja, halafu tunawaalika wadau kuja kushiriki. Katika mafunzo haya tumeweza kufanya kuwajengea uwezo wadau zaidi ya 2,000 ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili. Lakini pia tumeweza kufanya utafiti kama nilivyosema pale mwanzo kwamba idara yetu inashughulika na utafiti wa masuala yanayohusu ununuzi wa umma. Hivyo katika kipindi hiki pia tumeweza kufanya utafiti katika masuala mbalimbali, hasa katika changamoto zinazokabili eneo hili la ununuzi wa umma. Na katika kipindi hiki pia tumeweza kufanya kuwajengea uwezo wa makundi maalum. Tunaposema makundi maalum tunamaanisha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na wazee. Hayo ni makundi manne ambayo sisi tunahangaika nayo katika ununuzi wa umma. Na katika kipindi hiki tumeweza kujenga uwezo kwa wanawake wasiopungua 100. Na hii ni katika kuwasaidia wanawake kujua fursa ambayo walionayo katika ununuzi wa umma. Lakini tumeweza kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu wapatao 122 katika kipindi hiki cha miaka miwili. Lakini pia tumeweza kujengea uwezo vijana ambao ndio kundi kubwa, na hii ni endelevu, imekuwa ikiendelea. Tumeshafanya mafunzo kwa wanafunzi wasiopungua 2,000 mwaka huu wa fedha, lakini pia tumeshafanya mafunzo kwa vijana zaidi ya 200 wa mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Dodoma. Hivyo haya ni mafanikio makubwa kwa idara yetu sisi, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hii keki ya taifa inawafikia walengwa na hasa hasa makundi maalum ambayo sisi na serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaamini kwamba makundi haya ni makundi yale ambayo yamesahaulika. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba haya makundi yanazifahamu hizi fursa, lakini yanashiriki na kushinda katika zabuni. Eneo jingine ni eneo la utafiti. Tumeweza kufanya utafiti mbalimbali ikiwemo kuangalia changamoto mbalimbali zinazokabili ununuzi wa umma, utafiti uliofanyika katika mwaka wa fedha uliopita. Lakini kwa sasa tumefanya tafiti za kuhusiana na utekelezaji wa miradi kwa utaratibu wa force account. Huu utafiti unaita desktop review kwa sababu tulitumia nyaraka na taarifa mbalimbali ili kuweza kupata namna gani force account inaendelea na changamoto zake ni nini. Na utafiti huu tulifanya kwa kushirikiana na NCC pamoja na AQRB na CRB. Kwa hiyo tulifanya nao ili kuweza kujua changamoto ni nini, lakini bado tunakwenda kufanya utafiti ambao ni comprehensive. Kama nilivyosema, huu tuliofanya ulikuwa ni desktop review ambayo tulikuwa tunajaribu kuangalia taarifa mbalimbali zinasema nini ili kuweza kupata zile changamoto zake. Lakini kwa mwaka huu tumejipanga kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina unaohusiana na matumizi ya utaratibu wa force account. Kwa hivi karibuni tutatoa taarifa ya nini kimeendelea katika eneo hilo. Lakini pia tuna upande mwingine, upande wa miongozo. Ninaposema miongozo, nazungumzia miongozo katika ununuzi wa umma ambayo inasaidia wadau hasa taasisi za umma kufanya ununuzi wao kwa kufuata utaratibu fulani ambao ni unatengeneza uniformity. Na hilo ndio lengo kubwa la PPRA, kuhakikisha kwamba taasisi zote zinafanya ununuzi wa umma kwa kuzingatia taratibu bila kupindisha. Na pia tunatoa nyaraka za zabuni ambazo tunaita standard tendering documents. Kwa mwaka huu tumeweza kufanikiwa katika miaka yote iliyopita, tumeweza kufanikiwa kureview 100% ya nyaraka zote zilizoko kwenye website ya PPRA. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kipindi hiki cha utawala wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo hili ni jambo la kujivunia kwa sababu hatujawahi kureview document zote kwa mara moja, lakini kwa sasa tumereview document zote kwa mara moja ambazo zitatumika kwenye mfumo mpya tunaotarajia kutumia hivi karibuni wa NeST. Lakini pia tumeweza kutengeneza miongozo mbalimbali ikiwemo ule wa Uviko 19 ambao uliandaliwa maalum kwa ajili ya kusaidia taasisi nunuzi kuweza kutekeleza miradi mbalimbali kutokana na fedha zilizopokelewa na serikali ya Mama Samia Suluhu kipindi kile cha Uviko 19. Na pesa hizi, mwongozo huu umesaidia sana taasisi kwa kuharakisha michakato, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile miradi kwa wakati. Lakini mwongozo mwingine ambao tuliutengeneza umuhimu sana, ambao tunaweza tukasema tunajivunia kama nchi, ni mwongozo wa securities katika ununuzi wa umma, yaani dhamana katika ununuzi wa umma. Dhamana katika ununuzi wa umma zinajumuisha dhamana za zabuni, dhamana za utekelezaji wa mikataba, lakini dhamana za advance payment, ile malipo ya awali. Kwa hiyo huu mwongozo umekuja na kitu kikubwa kimoja ambacho tunaweza tukakizungumza sasa. Wazabuni wetu wengi wa nchi wa Tanzania walikuwa wanashindwa kupata collateral, yani dhamana za benki kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya serikali. Lakini sasa ule mwongozo umeintroduce fomu nyingine ya dhamana ambayo inaitwa Contract Performance Securing Declaration. Hii ni badala ya dhamana ile ya benki. Kwa hiyo sasa hivi mzabuni wa ndani anaweza kutumia dhamana, tamko la dhamana badala ya dhamana ambayo ni pesa au bond, yani bima. Kwa hii imewarahisishia sana wazabuni wetu wa ndani kuweza kuondokana na changamoto ya mitaji katika utekelezaji wa miradi ya serikali. Eneo jingine ni eneo la ushauri. PPRA kama nilivyosema pale awali kwamba tuna jukumu la kutoa ushauri kwa wadau, sio tu taasisi nunuzi, wadau wote wa ununuzi wa umma. Mtu yeyote anaweza kuja PPRA akaomba ushauri wa namna gani anatakiwa kutekeleza jambo fulani katika ununuzi wa umma. Kwa hivyo tunafanya hivyo kwa maandishi, yani kwa barua, Kwa emails, lakini pia face to face, yani ile ana kwa ana. Na katika kipindi hiki cha utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan tumeweza kutoa zaidi ya barua 300 kwa wadau wetu, ambayo hii kwa kweli ni achievement kubwa kwetu. Lakini pia tumeweza kufanya face to face, yani ile ana kwa ana. Wadau wanakuja PPRA kwa ajili ya kuomba ushauri. Hivyo tumeweza kutoa ushauri wa ana kwa ana zaidi ya 200. Kwa hivyo ni kwetu sisi ni achievement kubwa katika hili eneo la ushauri. Eneo jingine ni eneo la makundi maalum. Pale mwanzo nilizungumzia kuwajengea uwezo. Kwa hivyo tunapofanya juhudi hizi za kujenga uwezo, tunategemea pia enrollment yao, kujiandikisha kwao pia kuongezeke katika ununuzi, katika kuchukua fursa katika ununuzi wa umma. Tumekuwa na kampeni hivi karibuni kwa kushirikiana na vyombo vingine vya habari. Tumeweza kufanya kampeni nchi nzima, actually katika mikoa kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta uelewa wa fursa hii ya ununuzi wa umma katika nchi yetu. Na jambo hili limefanyika kwa umakini na uweledi mkubwa, kama nilivyosema, kati ya PPRA na kushirikiana na vyombo vingine vya habari hapa nchini. Na hii imeongeza sana kwa kiwango kikubwa makundi maalum ambayo yamekuwa tayari kujiandikisha kwa ajili ya kuchukua fursa katika ununuzi wa umma. Kabla hatujafanya hii kampeni tulikuwa tunazungumzia makundi kama 120 hivi, lakini baada ya kuanza ile kampeni tumeweza kuongeza haya makundi kwa asilimia kubwa. Sasa hivi tunayo zaidi ya 300. Kwa hii ni achievement kubwa kwa taasisi yetu, lakini pia kwa utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba lengo kubwa la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba inatoa fursa kwa wazabuni na wananchi wote nchi nzima katika kushiriki katika hii keki ya taifa. Pia tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumwamini na kumteua ndugu Eliakim Maswi ambaye ni CEO wa PPRA kwa sasa. Kwa kweli ujio wake umetusaidia kusongesha mambo mengi mbele na kurekebisha mambo mengi ambayo yalikuwa yanakwama. Tunatarajia kwamba katika kipindi hiki kilichobaki Mheshimiwa Rais ataendelea kutuwezesha na kutupatia support ile ambayo sisi kama PPRA tunahitaji kwa ajili ya kuendeleza majukumu yetu hapa PPRA. Lakini ikumbukwe kwamba PPRA ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba inasimamia asilimia ile ya bajeti ya serikali isiyopungua 60 katika nchi hii. Kwa hivyo ni sehemu nyeti sana ambayo linatakiwa kuangaliwa kwa jicho la kipekee ili mradi tuweze kwenda na majukumu yetu sawa sawa. Nampa hongera sana mama yetu na Mwenyezi Mungu ambariki sana.